Asante. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bukembe nasema karibu, karibu, karibu na Kanduyi. Ya pili, watu wa Kanduyi, watu wa Kanduyi mpo? Mpo? Mimi nataka kuwauliza, tunataka kazi ama matusi? Tunataka maendeleo ama ukabila? Tunataka viongozi wachapakazi ama viongozi wa kutukana watu? Mimi nataka kuwauliza watu wa Kanduyi, tumekuja hapa, tunataka kuhakikisha ya kwamba kutokea leo hatuna vumbi na matope. Hiyo ni kazi ama si kazi? Hebu nione tutam. Tumekuja tena hapa kuhakikisha kwamba kina mama wetu wanakuwa na mahali pa kufanyia biashara katika soko yetu. Hiyo ni kazi, si kazi? Hebu nione wale wanasema hiyo ni kazi. Tumekuja tena hapa, tumekuja tena hapa na Mheshimiwa Rais, tunataka kushukuru sana kwa sababu vile sisi tulikuja 2022 Nzoia kulikuwa na madeni chungu chele, wakulima walikuwa hawajalipwa pesa miezi 18, wafanyikazi walikuwa hawajalipwa pesa mishahara miezi 24. Kwa sasa wakulima wamelipwa. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni kazi, si kazi? Tumetengeza sheria ya kuhakikisha kwamba kuna uendeshaji mzuri wa biashara ya sukari. Mimi nataka kuomba tu Mheshimiwa Rais kimoja tu kwa wale wafanyikazi wa Nzoia, wale wenye waliwachishwa kazi ile milioni 500, Mheshimiwa Rais, tukikuja hapo Oktoba tuwe tumekuwa tumemalizana. Wale wafanyikazi ambao wale retirees ambao wamekufa, wengine bado milioni 167, tukikuja hapa Mheshimiwa Rais mwezi wa Oktoba tuwe tumemalizana. Alafu ile milioni 68 ilibakia wafanyikazi, tukikuja hapa tuwe tumemalizana. Alafu Mheshimiwa Rais usema mambo matatu: mkulima alipwe, mfanyikazi alipwe, tuongeze ya tatu, wale ambao wanaleta sukari cheap, wanaleta ile sukari ambayo wanaleta hapa hawalipi ushuru. Mheshimiwa Rais, ningependa leo pia utoe amri kwa wale wote, mambo ni matatu, watokomee ama pia waende mbinguni, ili sukari yetu iliyoko hapa Nzoia iuzwe. Mheshimiwa Rais, asante sana. Barabara hizi tumezitengeneza, lakini naomba huyu contractor apee vijana wa hapa kazi na akina mama pia. Mheshimiwa Rais, tunaomba ahakikisha kwamba amemaliza hii barabara kwa huo muda ambao umepea, kwa sababu Mheshimiwa Rais, ningependa kuomba kwamba tutoe mijeledi kwa hawa contractors wetu, kwa sababu huwa wanakuja wanangoja wakati unarudi ndio wanakuja. Tuwaambie waweze kufanya kazi, wasituletee sisi kazi ngumu, sisi kama tunataka kutumikia watu wetu. Mwisho kabisa, Rais, vile ulivyosema, sisi tunapenda masomo, tunakushukuru sana vile umepatia shule yetu hapa ya Nzoia shilingi milioni 5 huko kwa masomo. Shule yetu ya Bukembe iko hapa, ukitoka kwa computer lab iko hapa hapa Bukembe Boys. Mheshimiwa Rais, tutashukuru sana. Sisi tutasema tutasimama na wewe, tutafanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii kazi. Hebu nione two term ya Rais William Ruto. Na ile barabara yetu ile ya kwenda kwa Polytechnic kutoka Musikoma kwenda Sangalo kufika pale Dorofu kwa Polytechnic. Mheshimiwa Rais, naomba tu, bora watu wananituma sana, wananiambia kila siku asubuhi, tusaidie hiyo Mheshimiwa Rais, na sisi tutasonga mbele. Asante sana Mheshimiwa Rais, na karibu tena.
Wale wafanyikazi walikuwa na arrears. Hiyo tayari huyu Makali ameweka kwa budget. Sasa kazi yangu mimi nitatoa hiyo pesa tulipe hiyo watu. Kabla ya mimi sikuja hapa mwezi wa 10, hiyo pesa itakuwa imelipwa. Sawa? Pia huyu mjamaa ameniambia hiyo barabara ya Sangalo. Hiyo barabara kuna contractor pale lakini amezembea, nitatafuta kiboko. Wewe bwana PS, make sure huyo contractor wako either afanye kazi ama mambo ni matatu. Si ndio? Alafu hii shule, mnasema mko na shule hapa Bugembe ya watoto wenu hapa Bugembe. Ni primary ama secondary? Eh? Eh? Iko mbili. Gani na gani? Hapa Bugembe na hapa hii ni gani?
Primary na secondary. Bas wewe Makali, kwa sababu mimi nimefika hapa na mimi ndio mdosi. Mimi ndio kusema ama sasa nitakupatia milioni 10 ugawie hiyo mashule mawili, patia hawa waendelee na mambo yao. Wewe nitafutie account, nitakuwekea pesa Monday, usonge na hiyo mashule. Si namna hiyo? Si tumesema watoto wetu wasome? Si tumesema hivi ama tumesema namna gani? Hapa niko na Kufuelanga. Kufuela mwenyewe yuko area. Bwana Kenneth Makelo, gavana wetu.
Mlembe swa, mlembe mia, mwasangalile. Umefurahi kuona Mheshimiwa Rais. Sisi Mheshimiwa Rais ni kukushukuru kwa sababu hii barabara imekuwa na vumbi na tuko na maduka hapa, hiyo vumbi sasa inaenda kuisha. Tunakuomba Mheshimiwa, hii barabara pia kutoka hapo ukienda kilomita 18 ndio inaenda mpaka Sichei, mahali unaenda kujenga level 6. Tunaomba kwamba hii ikiisha ufungue pia hiyo isonge mpaka upande huo ndio level 6 iweze kujengwa. Tuko hapa na waheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Bishop wako hapa, Mheshimiwa huyu Opora kutoka kule upande wa Luhya. Mheshimiwa, tunataka pia kushukuru kwa sababu kuna ile kwanza kuhakikisha kwamba contractor jana wa kujenga ile Matulo umesema amekuja jana, ameanza kujenga hiyo terminal na utaweka bidii kuona kwamba anaijenga. Ile reli ambayo ilikuwa imekwama kule upande wa Naivasha sasa inakuja kupita Mianga inaenda mpaka Malaba, inashika hapa kwetu Bungoma. Ile barabara ya kutoka Rironi Mau Summit pia inafanya dueling, inakuja kupita hapa mpaka Kimwanga kwenda mpaka Malaba. Hiyo ndio kazi ya tunasema two term inatosha ili uweze kufanya kumalizia hiyo kazi. Mbona kama bari two term, two term, two term, two term? Hebu tuone huko. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hiyo Bishop anaitwa nani? Titimas. Yaani mnasema Titimas. Ngojea kidogo. Wacha niseme maneno ya Lusaka ameniambia. Si mnajua reli ilikuwa imekuja kukwama kule Narok. Sasa hiyo reli nimesema itoke Narok ipitie hapa Muyanga tukutanishe na nchi jirani ya Uganda. Sawa? Hii barabara kubwa ya kutoka Nairobi kufika Rironi, kufika mpaka ifike hapa Mau Summit. Nimesema kufika Mau Summit hiyo barabara lazima ikuje mpaka ishikane hapa Malaba. Na nimesema hiyo barabara tayari tumetangaza kandarasi. Tumesema wakati ile inakuja kutoka huko, sasa tumeenda kutangaza ya kutoka Malaba ikipanda ndio ikutane hapa njiani. Ama mnatakaje nyinyi? Si ndio? Sikue dual carriageway. Kwani ilisemekana Bungoma haiwezi kuwa na dual carriageway? Itakuwa bwana. Sijui kama tunaelewana hiyo maneno namna hiyo. Wacha nichukue nafasi hii kwanza kabla sijaita Didmus. Wacha nimuite ndugu yangu Fernandes Barasa.
Haya haya, Bukembe hoye! Nyinyi ni watu wa tutam. Tutam, Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana vile umeendelea kuleta maendeleo hapa Western. Kazi ambayo umezindua hapa leo, mimi nataka kuambia mashemegi wangu hapa Bukembe ya kwamba kule Kakamega pia kazi inaendelea. Ukienda pale stadium Bukhungu tunashirikiana na Mheshimiwa Rais, kazi inaendelea pale. Airport inajengwa hapa Matulo, pia kule Kakamega airstrip inajengwa. Mambo ya soko kule Kakamega tuko na soko 25, zote kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana vile umefufua ukulima hapa Western. Mambo ya Nzoia umetilia mkazo, wakulima wanalipwa baada ya siku 7, kule Mumias pia wanalipwa baada ya siku 7. Jambo ambalo ningependa kuomba na pia umetilia mkazo Mheshimiwa Rais ni zile arrears za wale former employees wa Mumias na Nzoia ambayo imewekwa kwa budget. Na sisi hapa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia kwamba yule sponsor Ambaye kuna wale vijana, wewe wachana na yeye. Wewe focus kufanya maendeleo hapa, jengea wananchi barabara, unganisha stima, jenga soko, na mwaka wa 2027 mimi nataka kuhakikishia kwamba hapa Western Region sisi tutakupatia 4 million strong. Na mwisho, mimi nauliza watu wa Bukembe, mtatembea na William Ruto? Muko tayari? Mtatembea na William Ruto ajenge barabara, alete soko, aunganishe stima? Wacha nione tutam tutam ya William Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Rais.